Kibao. Yaani ana mpira wake anaupiga kama kibao. Unajua pale niliona kabisa mafuadi wengi ambao wanaupiga walikuwa wanaupiga funika.
Aha.
Mpira ukiupiga funika unaenda moja kwa moja kwa kipa, kwa anakuwa rahisi kuona.
Ndio.
Sasa nikamwambia mzee wangu ukiingia pale nipige kibao. Kibao unapigwa huku na hii kiatu ni kipya. Ni leo hii yani cheza mado.
Ufunguzi.
Ehe.
Si ndio bwana?
Si umeona pale alivyojiposition kama Holland. Yaani alivyomuona Meja anakuja
Ni Holland.
akasogea kwa huku, ukaja moja kwa moja akautegesha tu mguu. Kipa kajua, kashindwa kujua mpira unaenda wapi, kapoteza mwelekeo.
Sasa.
Kwa hiyo inabidi apewe na tunzo kabisa ya kiatu kwa sababu ile goli ni la kiufundi au unasemaje? Mamnyeto yuko nyuma pale anapiga goli
Bado vipi?
Poa sana.
Waka. Bwana, lile goli unakwenda kama bad nani?
Yeah. Bwana ile goli naenda kama sio niende kama nani? Hadi chini naenda kama nani ile goli?
kama Holland.
Kama naenda kama Haaland, si ndio bwana?
Kabisa.
Yes.
Ulitegemea kufunga goli baada ya kuingia kutoka sub?
Ya mimi mara nyingi nachezaga mpira nini na mimi napenda mpira na kina Kiba na nini, na lazima nishinde, hiyo ndo kawaida yangu. Naweza kusema labda na bahati na nini, lakini najua engo na nini, hapa watu wamekaje, nipige wapi. Japokuwa leo nilikuwa sina ile confidence kwa sababu huu uwanja ni mkubwa na wanaocheza ni wachezaji wakubwa pia. Nimefurahi kwanza kucheza mechi na wachezaji wakubwa, wanaelewa vizuri. Kama hivyo kina Samatta, kina Kiba, na wachezaji wote wa Yanga, sijui Azam, Simba, yani nimefurahi kwa kweli. Yani siku yangu leo imekuwa nzuri sana.
Ni mara yako ya ngapi sasa ukishiriki kwenye mashindano kama haya ama ukiwa unacheza mpira? Kwa sababu watu ulivyoingia tu hivyo wamekuwa wakicheka sana wakisema kwamba huenda unachokifanya hawaamini, lakini wameona umefunga goli.
Ya kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli, tunachezaga mara kwa mara wenyewe, lakini kama hivi ndio hii mara yangu ya kwanza kucheza hivyo. Tunafanyaga mazoezi na wachezaji wakubwa ndio sometimes, lakini hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye hii Samakiba.
Sasa.
Na kufunga mara ngapi?
Yes. Na kufunga kwenye Samakiba pia hii ni mara yangu ya kwanza, sababu ndio mara yangu ya kwanza. Ila huko ninapochezaga waulize hao.
Nafasi ipi zinacheza?
Kamba nyingi. I mean forward.
Kama
Sometimes nakuwa winga, nacheza namba 7, 11, kama leo nimekaa 11 mimi.
Bwana, leo mechi imetoka 4-2. Nikapiga suri na Kituga akaniambiaje, leo tumetoka draw kwa sababu goli la Marioo ni sana magoli mawili. Kwa hiyo tumetoka 4-4.
Yeah. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu goli zimefungwa zote, lakini ile ndio goli ambayo ilisisimua zaidi, uwanja ulisimama na nini.
Kabisa.
Lakini yeah, hivyo.
Alikiba alipata nafasi nyingi sana, watu wakawa wanasema kwa nini Alikiba ashinde? Lakini wakati bado unaingia tukihesabu kama dakika 2 tu ukaenda kutia kamba.
Yeah.
Alafu alikuwa ashatoka Juma Kaseja akaingia Johora.
Kweli kabisa.
Yaani wewe ndo wa kwanza ukazindua pale kwa Johora kwamba bwana huyu ndo namuanza mimi.
Yeah. Sio mchezo. Yeah, kabisa.
Alikiba akafurahi kinoma. Na hii ni mara kwa kwanza pia unashiriki.
Kafurahi sana.
Pengine next time unakula first 11.
Kabisa. Unajua hata hivyo kocha alikuwa anataka kuniingiza muda mrefu, ila mimi nikamwambia bro, unajua sio kama nilivyodhani. Mimi unajua Kiba, unajua alikuwa ananiambia twende tukafanya entertainment na nini, tuconvince watu na nini, lakini nilipofika hapa kwanza nimekuja na wengi kwa sababu nilichelewa. Unajua foleni nini wametukwamisha huko barabarani. Kwa nimefika nikaomba radhi, lakini nilipofika naangalia mpira naona sio mchezo wale kina Kevin John sio kina nani wanapocheza, ngaona leo kazi ipo.
Zana.
Umeona? Kwa hata kuniingiza mapema, ila nikamwambia bana nisubiri kidogo. Yes, kwa ule muda alioniingiza ndo nikaona ni sawa kuingia na nini. Namshukuru Mungu nimeshinda.
Hivi unajua kama ile ilikuwa ni touch yako ya pili?
Tachangu hapa nakumbuka kwanza si nikampa pale Kiba.
Ukatoa pasi.
Nikamwambia mkubwa kazi hiyo hapo. Ya pili Meja Kunta akaniwekea. Yule nani nasikia ananiambia miss, nikamwambia miss mwaka hapana, sio kwa muda huu.
Dakika 90 ungetoboa kweli Marioo?
Nisingetoboa kwa sababu sina hiyo pumzi ya uwanjani.
Hivi kama isingekuwa mziki labda Marioo tungemuona kwenye mpira.
Sio kweli, japokuwa zamani nilivyokuwa nacheza ndimu ilikuwa mimi nikiitwa Omari njoo huku, kule inabidi waende kwanza wawili ndio tuchague tena huku mmoja. Unaelewa? Nilikuwa mtu mbaya ni. Nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa ndio hivyo, nilikuwa bana no makini hana nguvu ukiguswa tu unajua. Kwa napenda mpira toka zamani, lakini nisingeweza kutoboa kuwa kama
Kutokana na bao la leo ile ambayo umelifunga leo na mchezo wa leo, naweza kumsukuma Marioo labda akaanza kufanya mazoezi serious sasa kwamba kitu kipo.
No, mimi nimeridhika na muziki, lakini pia nafanya mazoezi kwa sababu ya afya, kwa sababu pia hata performance yangu mimi ya kwenye muziki pia inanisaidia nikiwa nakimbia uwanjani. Kwa hiyo mara kwa mara watu tunachezaga Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kila siku. Yes.
Kila siku tunapoenda mambo huwa yanabadilika na pengine vitu ambavyo tumeifanya nyuma siku zikienda pia vinaonekana vikando, tunapata majibu yake.
Kweli.
Pengine ukikivaa kiatu changu hautembei. Ndo swala ambalo leo tumetia kamba kwamba angekuwa mtu mwingine amekula buti la Marioo hatutoboi.
Kweli, lakini kikubwa zaidi nimekuja kwa ajili ya kuwasupport kaka zangu.
Sure.
Unajua hiki wanachokifanya ni kitu kikubwa sana.
Pesa inayopatikana pale kwenda kuwasaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao. Huwezi jua yule mtoto ni nani, kwa sababu kwanza nilivyoingia tu kuna watoto wamenifuata pale na mama yao, nikapiga nao picha. Wanene wameshiba, wamenawili, nikaambiwa watoto walikuwa njiti, unanielewa vizuri.
Njiti.
Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo nitoe tu wito kwa wadau, watu mbalimbali, wawekezaji wasapoti kitu, unanielewa vizuri. Hata mashabiki pia wanavyosikia hii inachezwa basi wajae kwa wingi, kwa sababu hizo 2000 zao 3000 zina maana kubwa kwenye hii kitu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo na nasema nawashukuru sana, na nyewe pia nawashukuru kwa sababu mmekuwa mkinisupport. Asanteni sana.
Sasa Marioo, wakati tunacheza mpira wanaume huwa tunashabikiwa sana na wapenzi wetu kwamba usiniumizie nini. Leo umetia chuma. Sijui kwa mtoto Paulo unapokelewaje?
Goli na dedicate kwa mchumba moja kwa moja. Yeah, kabisa.
Ile ni la kwake.
La kwake lile. Yeah, amekuwa na nyota yake kali sana.
Special for her.
Haiwezekani mimi naingia hapa anatia goli mbele ya maprofessional, lakini inatania. Hata wenyewe pia wamecheza kwa sababu tu ya kufurahisha. Yes.
Pengine hiyo take pia tuongeze ndinga la pili kwa mke kwa hali hii.
Kwa hali hii inabidi ile gari nilofikiria kumzawadia mama mkwe kwa ajili ya mtoto nifikirie zaidi, labda naweza nikampa kubwa zaidi. Sio mchezo, mtoto ana nyota.